Je, ni sahihi mwanaume kujua kazi za nyumbani hasa zinazofanywa na watoto wa kike?
Wewe mama yake unafanya kazi gani? Yaani mwanangu hakune nazi, mama yake unaperuzi kwenye simu kubwa, si ndio?
Kwa mama ana
Kwa sababu gani?
Kwamba mhm.
Wanaume walio wengi ambao wanakaa bachelor, si ndio?
Mhm. Mhm.
Wanajua, unakuta hata ukiingia geto kwao wanakuwa wako wasafi kwanza.
Mhm.
Anajua kupangilia vyombo vinakaa sehemu gani. Hata yeye mwenyewe nguo zake mwenyewe anajua kwenye usafi.
Wote. Wote. Lazima mtoto wa kiume ujue kupika at least hata ugali na kupika hata na chai.
hivi, Mushi, unaweza kazi za nyumbani?
Kazi zipi?
Kupika, kufua.
Kupika naweza, kufua naweza pia.
Kwa hata mke wako atapata shida kuosha vyombo, kufanya usafi.
Yaani kuosha vyombo sasa hiyo ni shughuli nyingine katika vitu.
Sio kuosha vyombo tu, nafikiri hata kwenye kuna nazi, unajua hiyo.
We kwanza mimi sipendagi chakula chenye nazi, ndio maana ni sijui kukuna nazi.
Mm.
Na yani hata mimi mwanangu hawezi kukuna nazi. Unaona mtoto wa kiume unakunaje nazi?
Unakuwa
Ila mimi naona ni sahihi kwamba mwanaume kujua hivyo vitu.
Unakunaje?
Kwa sababu gani?
Kwamba mhm.
Wanaume walio wengi ambao wanakaa bachelor, si ndio?
Mhm. Mhm.
Wanajua, unakuta hata ukiingia geto kwao wanakuwa wako wasafi kwanza.
Mhm.
Anajua kupangilia vyombo vinakaa sehemu gani. Hata yeye mwenyewe nguo zake mwenyewe anajua kwenye usafi.
Wote. Wote, wote.
kasoro Mushi.
Ni wachache, nimesema baadhi ya
Wote.
Kasoro Mushi.
Ah, okay,
wanaume.
Tukimtoa Mushi.
sahihi, sahihi,
Okay.
Mushi tu anaonekana huyu kwa sababu Mushi alishasema kwamba yeye amelelewa na bibi.
sahihi, sahihi.
Kwa hiyo anachoonekana kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa anafanyiwa.
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Kama bibi yupo anafanya kila kitu.
Ndo maana tumesema kasoro Mushi.
Yaani iko hivi, iko hivi, Rose, iko hivi, iko hivi.
Sawa, naelewa. Ndio.
Yaani kuna kazi mtoto wa kiume anabidi azijue au kuna shughuli mtoto wa kiume anabidi azijue. Mimi nakumbuka wakati nakuwa, mimi bi mkubwa wangu alinipiga sana ili mradi tu nijue kupika. Na alikuwa ananiambia hii ni kwa faida yako wewe. Kupika, sijui unanielewa?
Eh,
Yaani kupika tu kwa sababu anakuambia leo nipo, kesho sipo.
Nimekuelewa.
Nani atakupikia?
sipo. Mm.
Ah, utaenda mgawani, utakula paka lini? Sometimes kuna ile unaenda mgawani, unajua migawa yetu sasa hivi.
Mm.
Ndio.
Kiugali kama ngumi, alafu ni 2000. Roho inauma.
Alafu unakula kilo moja.
Sasa sijui unanielewa, nakula kilo moja.
Okay.
Kuna usemi wake anapenda kuongea dada yangu hapa, anakuambia magreda. Yeye mwenyewe
Eh.
Ni kweli.
anaelewa. Sasa kama magreda afu unaenda mgawani na kuanzisha, kwa hiyo lazima mtoto wa kiume ujue kupika at least hata ugali na kupika hata na chai.
Licha ya hivyo, unajua kuna baadhi ya kabila, nikichukulia mfano kama kabila yetu, wanaume haruhusiwi kufanya kazi, kuingia sijui kupika, kufanya hivyo. Baba anaweza kusema hivi, labda huyu kwa kuwa ni kaka yenu, ni mdogo wenu, kazi yake ni kuchota maji tu, lakini vyombo asioshe, asiingie jikoni,
Sawa.
Okay.
na akiwa anakula chakula asikae jikoni, anakula jikoni.
Ndio.
Umeona eh?
Sahihi. Au mwanaume usile kwenye sufuria.
Nimeelewa.
Hiyo hiyo unakuta mwanaume anakula kwenye sufuria rafiki yangu.
Ndio. Ehe. Hiyo ni kutokana na mila na desturi za watu wenyewe mlivyojiwekea.
Sahihi.
Eh,
Sawa. Nikukaribishe mtazamaji wa FGA TV katika kipindi chetu cha Tea Talk. Na leo tunaenda kujadili mada isemayo, je, ni sahihi mwanaume kujua kazi za nyumbani hasa zinazofanywa na watoto wa kike kama kufua, kupika, kuosha vyombo na kazi nyingine zote zilizosalia nyumbani? Utakuwa nami Rose Paul pamoja na Priska Bonventure na Joakim Mushi.
Ya, bila kusahau mimi sijui kupika vizuri wali.
Karibuni. Kwa mke wako atapata shida sana.
Yaani ubwabwa mimi sijuagi kupika ubwabwa.
ila mi nachoamini,
Yaani kitu nikipika ubwabwa unakuwa kama uji uji sana, sijui nakuelewa, sijui nakosea wapi.
Kwa hiyo inamaanisha na kazi nyingine, je, unaziweza hauziwezi?
Kazi kama zipi?
Kupika, kuosha vyombo, kufua, kudeki, kupika chakula chochote.
Kupika nini? Yaani nishakwambia kupika ugali. Ugali mimi nakupikia vizuri sana.
Kwa hiyo
Ugali
anapika chai.
unachojua ni ugali tu.
dagaa, ugali dagaa. Ah, ugali dagaa ni untoi hapo.
Na
Ila unajua nini Lozi na Mushi, mimi kwa mawazo yangu nachoamini kwamba mwanaume akijua kupika atajua hata kufanya usafi, hata kujifanyia usafi mwenyewe.
Ni kweli.
Ah, kufanya usafi.
Unajua kama hajui kupika, hajui kutenga hiki kwenye usafi, hata mwenyewe usafi ya kujifanyia usafi inakuwa ni changamoto.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu, yani usafi ujue usafi, kuna usafi mwingine mtu ufundishwi kama kufagia mwenyewe ukiamka sometime unaona geto langu sijui unajua sijui kutandika, yani sio rahisi kwa wengine, ila kwa wale ambao kwa mfano mimi nijitolee mfano mimi nimezaliwa kwetu, sina dada sina kaka na bibi, sijui unaelewa.
Sio rahisi, sio rahisi. Una bibi ndio,
Kwa kuna kazi zingine mimi hapa sizijui hadi leo hii na sitaki hata kuzijua, nitaki kuzijua.
kwa sababu
Kwa hiyo ikitokea una familia yako unaishi ndani wewe na mke wako.
Yeah.
Kwa hiyo yeye atapata shida sana. Siku anaumwa.
Anapata shida gani? Anapata shida gani?
Siku anaumwa, nani atakuwa anawafanyia usafi ndani?
Usafi upi?
Kudeki ndani.
Kudeki yani, sasa hilo swala la kudeki nayo ni
Kufua.
watakaa wachafu, watakaa pachafu.
zeshi. Yani swala la kudeki ni swala ambalo da siliwezi.
Kwa hiyo nyumba itakaa chafu mpaka apone.
Nitafagia, yani nitafagia na kufuta pia.
Sasa mgonjwa atapona kweli?
Ila kwa
Mgonjwa atapona kwa sababu anakunywa dawa.
upande wangu mimi naona kwamba kuna muda ni sahihi kuwafundisha wanaume kujua kazi za ndani, umeelewa?
Naam.
Kupika, kufanya usafi, kutambua vyombo, umeelewa eh? Ni sahihi sana, kwa sababu vile mzazi anavyokufundisha anakutengeneza baadaye, kwa sababu wewe huwezi ukakaa nyumbani muda mrefu.
Mimi Priska,
Kuna muda utaenda kujitegemea, unaenda kukaa geto kwako.
Priska, sahihi, sahihi, sahihi.
Sasa ukienda kukaa geto kwako ukiwa hujui hivyo vitu, Vitakulazimu uwe na pesa ya kutosha.
Nisikilize, nisikilize. Yaani kazi sahihi kumfundisha mtoto wa kiume, ila kuna baadhi ya kazi mtoto wa kiume hatakiwi kufundishwa. Sijui unanielewa?
Imetokea ndo katika familia yako umepata watoto tu wa kiume.
Mhm. Mhm.
Je, utawakubali wafundishwe hizo kazi?
Afu sasa uzuri mimi nina watoto wote wa kiume.
Kwa hiyo hizo kazi watazifanya watazifanya.
Hakuna misingi ambayo nimewawekea, wao wenyewe wanajua kwamba hichi kitu sitaki kufanya, hichi kitu natakiwa nifanyaje, nifanye. Ndio maana kwa sasa hivi ukitaka kuangalia, yani wanakwambia bora mtoto wako uishi naye wewe mwenyewe. Kwa maana hata yale makuzi jinsi anavyokuwa unakuwa unaona kabisa huyu mtoto mbona kama hivi, mbona sijui unanielewa, kwa sababu sasa hivi watu
Mushi ana watoto wa kiume ambao ni mapacha wadogo sana, kwa hiyo asitudanganye hapa kwamba anaweza akaelekeza hivi hivi. Ni jambo ni zuri sana mzazi kumwelekeza kijana wako kujua kazi za ndani.
Hivi Priska, wewe unaweza kumfundisha mtoto wako kukuna nazi?
Faisal, yes, namfundisha kwa
Kukuna nazi.
Ndio
sababu najua kuna siku
Kukuna nazi.
chakula tushazoea kula chakula chenye nazi na hakuna
chakula.
Kukuna nazi, kukuna nazi.
dada nyumbani.
Mtoto wa kiume anakuna nazi.
Alafu bahati mbaya, alafu najua Mushi.
Hivi unaanza unakaaje kwenye kile kibao cha kukunia nazi?
Wewe usisemee zile za zamani ambapo hizi nazi za vijoti wanaita vijoti msemo wa mtaani, vile vinazi vidogo vya kwenye pakti vile.
Mhm.
Ehe, kwa hiyo mwanaume hawezi akaenda kununua nazi ile ya tunda kuja kukuna.
Hivi hivi Priska, samani, samani, samani.
Na anajua ipo kwenye pakti, anaweza akachukua akaitumie.
Mimi nishai kuona watu wanaopika wanaitumia nazi. Ujue kupika nazi ni tofauti na haya mapishi mengine. Hivi kabisa mwanaume unakaa wanasemaga kuna matui mangapi?
Kuna tui mama na tui baba.
Sasa hebu angalia mwanaume hivi mimi tui mama tui baba mimi la nini? Tui mama tui baba.
Kwa hiyo upo lazi ule chakula ambacho hakieleweki.
Yaani sisi tunakula kumaliza.
Au
Sisi magreda tunakula kumaliza.
Kumaliza, yes.
Kwa hiyo haijalishi kwamba leo una tui sijui la kwanza, sijui kwanza mimi sijuage naonaga tu ladha ndo ile ile. Yaani harufu ni ile ile tu moja.
Lakini ndio maana wamerahisishiwa kazi kwenye zile nazi za kwenye pakti. Unaweka tu mara moja imetosha. Ila
ni kweli.
Na ukishaweka pia ina masharti.
kwenye tunda ndio ina masharti.
Mimi nishaona, nishamshuhudia mtu anapika lazima ulifanye fanye hivi sijui ulikoroge.
Kwa hiyo Mushi, ukaenda nyumbani siku ukamkuta mke wako anawafundisha watoto wako wa kiume kufua, sijui kupika, kuosha vyombo, na ukaambiwa hiki chakula leo amepika fulani na ni wa kiume, utafanyaje?
Eh, naam. Eh, yeah. Yaani kwenye swala la kupika kuna chakula, ndio maana nimetolea mfano kwamba hilo swala la nazi, chakula chenye nazi, nazi ina mambo mengi, sijui unanielewa. Kwa mtoto wa kiume ni yaani kwanza mimi nitachelewa, siwezi. Yaani siwezi.
Mimi
Kwa hiyo mwanangu mimi nikikuta anafundishwa hizo kazi, nitamwambia kama ni mke wangu bana, huyu ni mtoto wa kiume, anabidi afundishwe moja, mbili, tatu. Sijui unaelewa. Swala la kuchota maji hilo ni mtoto wa kiume. Hilo linajulikana kabisa. Sijui nenda kuchota maji.
labda
Kwa hizo kazi nyingine unataka asaidiwe na nani pia?
Asaidiwe na nani? Mama mtu si yupo, mfanyakazi si yupo, dada zake si wapo.
Yupo, kuna emergency. Aha. Kwa nataka hauna watoto, tunaassume sasa hauna mtoto wa kike.
Wewe mama yake unafanya kazi gani? Yaani mwanangu hakune nazi, mama yake unaperuzi kwenye simu kubwa, si ndio?
Kwa mama anaumwa.
labda mimi nataka nielewe.
Anaumwa. Kama anaumwa mimi nitakuwepo. Au nitamtafuta hata jirani, nani, anti, ndugu zangu waje wakae naye.
Labda mimi nataka nielewe hapo kitu kimoja hapo.
Ila sio mwanangu apige deki. Ainame mwanaume mtoto wa kiume anapiga deki.
Mushi, nataka unieleweshe kitu kimoja hapo.
Rose.
Wewe ni kitu gani kinachokufanya mtoto wa kiume asifundishwe hizo kazi? Ni kitu gani kinachozuia?
Kwa sababu mazoea hujenga tabia. Yaani kuna kazi kabisa wewe mwenyewe Prisca unajua hii kazi ni ya mtoto wa kike na hii kazi ni ya mtoto wa kiume. Sidhani kama maji, swala la kuchota maji hilo ni swala la mtoto wa kike.
Ni
Wengi tunajua kwenye familia zetu linapokuja swala la kuchota maji nini ni mtoto wa kiume, ila anapokuja swala la kupika, sijui kupiga deki, sijui kufuta vyombo, sijui nini na nini, sijui kabatini, hayo ni mambo ya mtoto wa kike.
Kwa hiyo unataka kutuambia hakuna, lakini mbona ni kazi ambayo, mfano mzuri umesema kusuka, ni kazi ambayo inawaingizia kipato wakaka wengi na wanasuka vizuri sana kuliko wadada.
Kusuka sijui, yani kusuka yani. Sasa waangalie wale wakaka wanaesuka wapoje, tabia
Wapo kawaida.
Hamna wakati.
Zipo kawaida.
zao ni wambea wambea sana. Mimi na mazoea hujenga tabia, kwa sababu wale wanaenda saluni pale wana mambo mengi.
Hapana, wapo kama wanaume wengine.
Mtu ataanza kuhadithia, huyu jana shoga, sijui na nini, jana hatujalala, sijui naenda The Beast, sijui naenda klabu gani, sijui unanielewa. Kwa hiyo mtoto wa kiume anakopi yale mazingira, hata akirudi nyumbani, wewe kuangalia wanaesuka, wakirudi mitaani hawakai na wale wanaume ambao unajua kabisa hawa wauni au washikaji, sijui unanielewa.
Kwa nini akae nao na ametoka kazini, amechoka na rudi?
Tabia zao, tabia zao, tabia wewe kusuka unachoka.
Ngoja. Mimi ndo maana
Kusuka na anayemwaga zege asemaje? Anayemwaga zege asemaje?
Hiyo ni kazi kama kazi nyingine.
Anayechimba mtaro asemaje?
Mushi. Na ndo maana mimi ninachoamini kwamba hata vijana wengi ambao wanajitegemea wanakuwa wana gharama sana,
Yeah.
Ni kweli.
kwa sababu vitu vingi wanakuwa hawavijui. Kwa mfano kama vya nyumbani, wewe unajitegemea, unakula kwa mama ntilie.
Okay. Sahihi. Sahihi.
Hapo kufua ajui, atatafuta dada amfulie.
Mtu wa kumfulia ndio.
Yes. Usafi hawezi kufanya, atatafuta. Kwa hiyo anatumia pesa nyingi, na watu kama hao kupata maendeleo yanachelewa sana, kwa sababu kuna vitu mnakuwa
Ni kweli.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu.
mjakubali kuvipokea kutoka kwa wazazi.
Yaani uzuri kwa mabachela kwa sababu tunapitia huko wengi, mbachela ana mambo mengi. Kwa sababu mimi na uwezo kufua nguo ambayo naivaa kesho. Sijui unanielewa? Sina haja kumtafuta huyo dada kuja kuniaje.
Unakula wapi?
Nakula wapi? Mimi ghetto nina gesi. Si unajua nina unga.
Yes.
Kwani nisipike ugali nikala?
Sasa kumbe bado unajua kwamba
Utakula ugali kila siku?
Mimi kila siku nakula ugali, kila siku nakuja hata mtaani kwangu Rose, nakukaribisha uje mtaani kwangu, kideli cha unga ndo kimejaa. Sijui unaelewa.
Basi ni
Napenda sana ugali.
bado ni wewe ni mtu ambaye ulikuwa unapenda sema tu kupata opportunity ya kufundishwa vitu kama hivi vya
Na ingetokea
Kwa nikwambie
jikoni, kwa
umefundishwa
kitu,
sababu mpaka unajua
ungefanya.
mimi mzee wangu ashamwambia bi mkubwa wangu kwamba huyu mimi sitakuja kukuta anapiga deki humu ndani.
kupika hivyo
Yaani huyu maji yamekatika, huyu ndo humu ndani hawajibiki.
ndani kwako anakufanyia usafi nani?
Chukua toroli. Si mimi mwenyewe swala la kufagia nitashindwa jamani.
Basi bado unajua
Wakati hadi shule yenyewe darasa la kwanza tunafundishwa ufagio, kidumu, sijui na nini, fagia nini na nini. Hivyo ni vitu ambavyo vya kawaida, yani kwa yani uhitaji hata kufundishwa swala la kufagia, kutandika sijui kitanda chako.
ni kitu gani wewe kinaona kwamba ni shida sana kufundishwa kwa vitu vya jikoni ambavyo tunafanya watoto wa kike
Kwa jikoni kukaangiza, yani sijui nyanya, sijui kitunguu, sijui karoti, sijui nini hoho. Oh, anachelewa.
huwa wanakosa utamu.
Utamu, basi utamu nitaupata kiwa na wewe.
Wewe unatakiwa ujitengenezee ukiwa mwenyewe kwanza, sio mpaka
Ah, si ndio unajua kunipikia hayo sijui manini. Ila sisi hapa nakwambia hata yule ambaye anatazama mwanaume anajua kwamba wanaume hatunaga mambo mengi kwenye kupika. Weka mafuta, weka kitunguu, weka kama ni maharage, weka kama ni samaki, imeisha. Ila wewe Priska utataka ukate kidogo sijui karoti, hoho. Si ndio hivi ndani mimi siwezi.
kitu ambacho Mushi, kitu ambacho mimi mwenyewe naweza nikasema japo sio mtaalamu wa afya.
Shida.
Ndio maana wanaume wengi wanakuwa na matatizo ya akili kwa sababu hata vyakula wanapokuwa
Hapo sasa unatutukana isi. Hapo unatutukana.
wanaume wengi, sijasema wote, nimesema wengi, kwa sababu hata vyakula vile mnavyopikiwa, mnavyokuwa vinaenda kupa afya ya akili.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwamba tena nikwambie kitu, usiombe ukapikiwa na mwanaume. Yaani hivyo hivyo napika ovyo ovyo, sijui ndimu lima.
Hapo hapo hautaki mwanaume ajifunze hizo kazi, lakini unasema nisiombe kupikiwa na mwanaume.
Nisikilize. Yaani mimi naweza ngapika dagaa na wewe ukapika dagaa, ila nitavotoa mimi dagaa na wewe ni tofauti. Na pia kwa muda mimi nitauipua na wewe utaipua ni tofauti. Sijui unajua, yaani nyinyi mnakuwa mna mambo mengi ambayo mtoto wa kiume akikopi zile tabia, hata vitu vyake vingi atakuwa anavifanya. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ina maana sisi kupika sio kama hatujui, tunapika ila ni tofauti na nyie. Ndio maana siku zote mtoto wa kiume rafiki yake ni nani? Ni baba. Sijui unaelewa? Kwa sababu akikaa na mama kuna tabia atazikopi tu za mama mama.
Mbona watoto wengi wa kiume naonaga upande wa mtu wao wa karibu kabisa anakuwaga ni mama, sio baba.
Ni mama, ila baba akiwepo.
Sio rahisi hata kama baba akiwepo.
Baba akiwepo.
Sio rahisi.
Hivi nikwambie kitu, nyumba kama inaishi tu watoto wa kike. Mimi mfano huko kuna jirani yangu, yani yeye watoto wake wengi ni wa kike, ila mtoto wake wa mwisho ni wa kiume.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule mtoto wa kiume anaishi na dada zake, sijui unaelewa, uzuri au ubaya, walishaachana na mke wake huyo mzee.
Aha. Mm. Mm.
Kwa hiyo pale wanaishi tu watoto wa kike na huyo mdogo wao wa kiume, sijui unaelewa, ni mkubwa sasa hivi nadhani yuko form 1 form 2, ila tabia ambazo anazo yule mtoto wa kiume ni dada zake watupu.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Eh. Na kukatalia kwa sababu gani?
Kwa sababu
Kwa sababu ngoja, kwa sababu akiamka dada ndo anamwambia wewe fagia.
Nakataa. Nakataa. Mhm.
Kwa hiyo ile komandi ya dada, yaani sijui unaelewa hiyo, utakataa.
Ah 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 ah. Moshi.
Kama utakuwa tayari, mimi siku tutaondoka, mimi naenda kuonyesha huyo kijana.
Moshi, unajua kwa mtoto wa kiume tuseme kwamba yule sio muda wote anakaa nyumbani.
ni kweli.
Yaani muda wote anakaa na dada zake, anaongea, kuna muda anatoka anaenda kucheza.
Sasa nisikilize mwisho.
Umeona eh?
Akija, umesikia, akija mtaani unaona zile tabia ambazo anazo.
Akakutana na watoto wenzi.
Anakaa na watoto wake kwa kweli wa kiume wenzake, ila zile tabia ambazo anazo ni za kike, copyright, na ni mkubwa. Swala za kujifikirisha, sijui kufanyaje, kutengeneza midoli.
Okay, mimi na imani pia nyie wanaume mnavyomuona akiwa anakuja kukaa na nyie, ndio nyie watu wa karibu mnaweza mkawa mnambadilisha.
Akirudi nyumbani. Akirudi nyumbani.
Sawa, mimi sina majibu sahihi ya swali lako.
Kwa upande wangu mi naona ni sahihi wanaume kujua kazi za nyumbani tunazofanya sisi watoto wa kike ni sahihi.
Ni kweli.
Ile inakuja kumpa faida hata akija kuoa.
Yaani wewe Priska ndio utakuwa mtu wa kwanza kuja kumpiga Faisali wewe.
Kuanzia pale kuoa mpaka kuanzia pale ambapo yeye amejitegemea mpaka pale anapoingia sasa kwenye ndoa kwa ajili ya kusaidiana na mke wake, ili mke wake
Kwenye ndoa swala lingine.
Sawa.
Swala la kwenye ndoa Priska, swala la ndoa ni swala lingine, ila tunazungumzia makuzi yale mpaka anakuja kufikia kwenye ndoa.
akipika chakula, akipika maharage, atapika ugali.
Sijui unaelewa? Ndio maana ile mtu anakuja kunalalamika kwamba huyu kanioa ila ningejua nisingekubali kuolewa naye, kwa sababu anakuwa na zile hivi.
Ndio. Sawa.
Uje kusikia mwanamke anamwambia mume wake, wewe mbona una tabia kama za kike?
Sawa Mushi, nimeelewa.
Sijawahi kusikia.
Uje kusikia, uje kumwambia na mpenzi wako hivi.
Sijawahi kumwambia.
Hebu niangalie. Niangalie kwa dharau.
Kwanza sijawahi
Niangalie kwa
Na
kumwambia mpenzi
dharau.
imani mmeangaliana na mmepata majibu.
wangu. Hebu
Asante mtazamaji wa FGA TV kwa kuendelea kutufuatilia Wana TEA TALK, ambapo tulikuwa tukijadili mada isemayo, je, ni sahihi mtoto wa kiume
Mpenzi wako una tabia za kike, unaongea kama mwanamke.
Okay, Mushi, tumekuelewa. Je, ni sahihi mtoto wa kiume kufundishwa kazi za nyumbani ambazo wanafanya watoto wa kike ikiwemo kufua, kupika, kuosha vyombo, kudeki na kazi nyingine zote zinazosalia nyumbani? Mimi sina majibu, ila na imani kupitia mjadala huu wewe mtazamaji wa FGA TV umepata jibu sahihi. Ulikuwa nami Rose Paul.
pamoja na Priska Bonaventure,
Joakim Mushi.
baba mwenye nyumba.
Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Baba mwenye nyumba.
Wewe usiniambie mimi nipige deki rafiki yangu.
Hujui kupika, hujui kufanya usafi.
Mimi napika chai.
Kitanda chako.